Kwingineko, Michael Seleo na Janet Chepngetich walihifadhi taji zao za mbio za milimani za Barn'getuny za umbali wa kilomita 20 licha ya kilomita 6 kuongezwa kwenye mkondo wa mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana ambapo walikimbia kwa umbali wa kilomita 14 pekee. Seleo alishinda mbio za wanaume kwa muda wa saa 1 dakika 19 na sekunde 7. Alifuatwa kwa karibu na Fredrick Domongole na Paul Machoka waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Katika mbio za kinadada, Janet Chepngetich aliwazidi kasi wakinzani wake na kushinda mbio hizo kwa muda wa saa 1 dakika 32 na sekunde 28. Damaris Chepkemboi na Caroline Kimutai waliridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia. Mashindano ya mwaka huu yaliwavutia zaidi ya wanariadha 200 kutoka maeneo mbalimbali ya humo nchini.
Hali ya hewa ilikuwa sawa, mbio ilikuwa sawa, haikuwa na changamoto yoyote, bali nashukuru Mola kwa ajili tumeweza kuanza vizuri na kumalizia vizuri.
Ilikuwa too tough, haikuwa rahisi vile, so ndio nika manage kuwa position 2.
Vile nilisikia imeadjustiwa course, hata mi nika adjust my training.
If you look at the Magical Trail series that we began last year, the purpose is to be able to use that as an opportunity to showcase what our country has. And we have just started with Nandi.
A lot of the good quality talent found here has been competing beyond our borders. The last one was, I think, in Spain, and Kenya emerged the victorious team in Spain after this kind of training.